Kuwa madoni macheni.
Yaani kwa simu labda tuchukulie hivi Nokia tunavyoviuza huko 35,000, kule hadi 50,000 unauza.
Sasa kwani ina ugumu gani kuanza kusoma je suis Dukahuru, je m'appelle Shamsi?
Tupumzishe mwalimu.
Inashindikana nini Zulfa kufanya hicho kitu? Kwani si unaingia tu kakozi cha nani cha brush. Unapiga kidogo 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 unaingia. Ukifika kule hivi, kwani wa China si anajifunza tu oui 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 si akishatoka na ile oui anakuja pale wale wa ha sema ta oui oui, yani yeye anachukua oui oui hivyo anaendelea nayo. Lakini sisi wa Tanzania jamani, ni kama watoto ambao yatima kwenye biashara. Hatuna vyama au hatuna sekta ambazo zinatulea sisi wafanya biashara. Wewe Priska kufanikiwa ni jitihada zako, Zulfa kufanikiwa ni jitihada zako, Shamila nyinyi jitihada zenu Mary.
Kisha bwana niambie vyombo ni nchi gani?
Ngoja kwanza nikwambie. So kama kufanikiwa ni jitihada zako, unabidi wewe uchakarike kama mfamaji, usiache kutapatapa, tupa tupa mikono kuna huko, lakini unaendelea kumaintain soko lilonalo.
Nianze kesho asubuhi.
Kama mnauza Tanzania, maintain soko lako, lakini tapatapa. Kuna saa wewe nani Priska, gusa gusa hapo nani Rwanda kidogo, gusa Burundi. Wameitika, gusa Malawi. Kuna Malawi anatoka Malawi wanakuja na mabasi wanakuja Tanzania, wanaingia hapo hivi. Mambo poa. Nataka sufuria ile ambayo unaweza ukasevia. Wewe ni Malawi eh? Ah, mimi Tanzania bwana. Lakini watu wametoka Malawi, umetoka Malawi, umetoka Zambia, umetoka Burundi, umetoka Rwanda, wanakuja pale. Angalia masoko, testi. Hebu nafanya sponsor Malawi peke yake na Congo, niangalie impact. Utaona madm huko hivi. Mambo naitwa fulani, nataka hiyo kitu. Nataka hiyo kitu, nataka hiyo kitu. Unajua tu haya, huko soko lipo. Acha, eka hela yako ya research. Eka hata 800,000 ka milioni. Sema nafanya sponsor ya dola 150, dola 150, dola 150. Milioni imeisha. Now
Jesus, 800,000 kwenye sponsor.
and I'm just saying.
Okay.
So ukishafanya vile, unaandika karatasi yako na affirmation. Andika affirmation yako kabisa. E Mungu, mimi uliniumba, ukanipa wazo la biashara. Kongo ni yangu. Kongo ni yangu. Sasa kila mtu anaimba huu mwaka ufosi wapi? Umekazana hapo Zanzibar hapo hapo unafosi wapi wewe? Tumebanana hapo tutakutoa damu. Kwa hiyo you need to expand.
Mwalimu Kongo na hauna.
Mary unashangaa
Now?
Mary unashangaa 800,000 kwenye sponsor. Kuna mtu in a week analipa milioni kwenye sponsor.
Kuna watu wana sponsor kila baada ya siku 3 nye.
Yes. Sasa wale pia wanachofeli Shamila ni kwamba ana sponsor Dar es Salaam, Mwanza, Iringa.
Mwalimu, nitapambana hapa hapa.
Ehe, na kuona ina unapambana na Zanzibar yako, pambania hapo hapo shoga yangu, pambana. Yaani mpaka tunaenda kuita waganga dukani. Tukuta waganga wako upo hivi. Nini Ina unashughulika hivyo? Ah, duka langu aliuzi sasa. So aliuzi. Ina, Dar es Salaam imejaa bidhaa, Zanzibar imejaa bidhaa. Alafu wateja wameshapata mafuriko ya bidhaa. Kwa hiyo wamepunguza idadi ya matumizi kwako. Wakipunguza una babu, babu huwezi amini jana mlango ukajibamiza bang. Sio feni, sio feni babu, sio feni. Na kiti kikazunguka, sio feni. Babu huyo anajua hela yake anakuja. Giboro biro macharo kurubeta ka rokombe tinga madogo. Na jitura ngabaro chinchi pale pale. Ichewe anaanza kuchawia pale, lakini the failure ni wewe ulitakiwa ufocus kwamba why am I not selling to that number nilikuwa nimezoea kuuza? What's the problem? Content sifanyi vizuri? Sifanyi. Wewe naanza kufanya content vizuri tena. Still siuzi. Okay. Of course, sijajaribu na mtu fulani, najaribisha, nimefeli kote. Maybe it's the message inafika kwa watu vibaya. Naomba content creator wa bei rahisi aje, unamlipa, ifanya. Hajapata matokeo yeye. I think demand ya wateja imebadilika au kuna namna imechange. Let me just try something else somewhere else, nione impact yake, alafu then I'll come to my normal, my usual place. Ukirudi kwenye ile biashara, unaanza kutangaza katika eneo tofauti ambalo ulikuwa unatangaza na katika ujumbe wa tofauti. Ukiona mapokezi yapo, then you understand ile eneo lako lote demand imepungua. So unaandaa mkakati wa kwenda mbali. Lakini ukisema tu mimi lazima niuze, kuna mtu zamani wakati mimi na Duka Huru zamani inaanzaanza mwanzo, kuna watu walikuwa wanauzaga mkorogo na wajua majina yao yote. Alikuwa Kariakoo nzima anauza yeye. Mambo yalivyoanza kuchange, Kariakoo nzima hauzi mkorogo wake. Mkorogo wake unauzika huko mimi Duka Huru soko langu liko Kariakoo, uniambii kitu na kagorofani hapa mwaka wa 5 huu nakwambia nauza Kariakoo. Na lakini Kariakoo ma vitu maserum yapo yale maklea, watu kila mtu anachanganya changanya anauza. Ah, hapana hujanielewa.
Utawakuta kule gibarubiro macharo kurubeta karo kombe tinga mano puliza hapa. Ndugu yangu, utapigwa hela kwa sababu uelewi. Soko halihitaji miujiza, linataka mikakati. You need to notice some changes early na uzifanyie mabadiliko. Kuna biashara nyingi zinakufa, alafu zikija kuwa revamped zinalazimisha kuuza pale pale. No, no. Biashara yako umeifungulia, let's say Kariakoo, ikafeli. Ukitaka kuirudisha somehow, some way, hebu irudishie Sinza au Makumbusho au Mwenge. Alafu fanya jitihada ulikuwa unaifanya mwanzo kwenye Kariakoo. Inaweza ikapick twice kuliko ilivyokuwa na pick Kariakoo. Sometimes usilazimishie pale pale, badilisha upepo, badilisha badilisha upepo, utaona matokeo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo mkipata siku mnajisikia kufanya sponsor, try maeneo ambayo hujayafikia. Lakini hapa hapa Tanzania, I don't know, lakini mimi naona kama vile you can handle Tanzania. What you can't handle is Kenya. You can't handle Rwanda, you can't handle Burundi, you can't handle Congo. Congo ziko mbili. Zile Congo zote umemaliza hela, hujamaliza hela. Ushaenda Sudani, Sudani umemaliza, hujamaliza hela. Mimi niliwahi kusafiri kwenda Sudani. Sudani nilifika wakati huo Sudani wananunua Coca-Cola, si ni Pepsi. Padi kwa dola. Nani ashaisafiri kwenda Sudani somewhere Sudani? Mandera, ule mpaka wa Kenya na Sudani, Mandera. Inanunuliwa Coca-Cola kwa dola kwa sababu ilikuwa haiuzwagi kule. Kwa hiyo unanunua kwa hela nyingi kabisa. Kwa sababu gani? They want to test it. Kwa hiyo somehow kuna sehemu you can make millions, lakini wewe umeng'ang'ana na duka huru, duka huru, duka huru. Ndio maana sometimes tunasema kama unazungumza na watu ambao hawakuelewi, it's better you keep quiet. Try to talk na watu ambao wanakuelewa. Kwa hiyo sometimes kama unawaambia wateja wako na mimi mtu wa vyombo sufuria, vyombo sufuria, hawakuelewi, turn to another audience. Waambie, "Guys, what do you think kupata vyombo vya nyumbani? Niwaletee, chukua wape." Sisi tuna force wale wale watu watusikilize, watuelewe. Sometimes they are not the right candidate, right audience. Unaweza kufuata the right audience ukaenda mbali sana. Mimi ni shuhuda wa hizi transition, ndio maana nawaambia. I used to kuzunguka na bodaboda kama mnanijua back in 2016, 2017. Nilikuwa nazunguka na bodaboda nikipiga simu, "Mambo, unaitwa nani?" "Duka Huru." "Duka Huru ndo nini wewe? Hebu njoo Bunju bwana. Mimi nimefungua Instagram sielewi, nikifungua fungua itaki enzio Instagram ina kilogo kile cha nini. Mimi huyo Rrrr, na bodaboda. Ile audience nikafika mahali nikaona I don't get enough money, I don't get enough sleep, I don't get enough time for myself kujisomea, kujiongeza. So like, no, I need to leave this audience. Kuiacha ile audience nikatap into another audience. Then I tapped into another audience. Nimetap into another audience. So mimi sikuanza tu vroom, nimeanza from zero. Yule anayekuita unarekebisha kukwambia, yani umebonyeza bonyeza hapo, mimi nikupe shilingi 30,000. Ah ah, kaka una utani, nikupe 5,000 na boda boda, wewe ungepanda daladala ungekufa.
Ah, pole sana. Da, kuna maisha.
Unamwambia "Ah, basi sawa, nipe, tunaondoka." Kwa hiyo na wewe maybe you're forcing yourself kwenye audience ambayo sio sahihi. Maybe you need to think of another audience. Ndio maana mimi ninavyofundisha kutengeneza content, what is my aim ni nyinyi muweze kutap into another audience ambayo is worth your time, worth your money. Hivi jiulizeni swali la haraka haraka, unauza simu. Je, hawa watu wote ambao ni potential kwa mjini wananunua simu wapi? Jipe yourself challenge kwamba mimi kama Zulfa nataka Duka Huru kitaka simu anunue kwangu, nataka sijui yule fulani kinunua simu anunue kwangu, nataka fulani anunue kwangu, anunue kwangu, regardless kuna Dubai, regardless kuna China, nataka anunue kwangu. Nao tafuta vitu gani unatakiwa ufanye ili watu wakuamini wanunue kwako. Ukipata tu, then money is yours, all the money is yours. Lakini kama haujipi hizo challenge, unarizika na wateja hawa, wateja hawa, wateja hawa, mwisho wa siku mtaanza kufanyana uhasama nyewe kwa wenyewe, wateja wanawaangalia kama ng'ombe. Ushaonaga mbwa wamewekewa nyama mezani, alafu wako wanne, wanaambiwa kuleni hiyo nyama. Badala ya kuenda ukashirikiana ile nyama, wanaanza mnakuwa kama mbwa, mnagobwekeana nyama iko pale, si mle nyama, mnabwekeana nini? Ndio nyinyi wafanyabiashara, wateja wako pale just for grab, but you guys are looking at each other like Rao nini usinyama ile kule shirikia wewe, sikiliza, pita huko, mimi nipite huko, tuile pamoja. That nyinyi mtafocus, acha kufocus na wateja, mtaanza kufocus. Wafanyabiashara tuko wengi, mko wengi kuliko Wachina. Wafanyabiashara tuko wengi, mko wengi kuliko wanani wa Nigeria. Hatuko wengi, ila tuna focus kwenye kitu kimoja, eneo moja, style moja. Ndo maana Mary, Priska, Zulfa, Glory, Ina, nyinyi mmeanza kutengeneza content za tofauti. Na wewe sasa hivi Ina, tukijiangalia unaona kabisa wale wenzangu watu wananishangaa nawezaje? I'm different now. The way unavyojiona I'm different now, ndo the more unajihakikishia maisha kwenye biashara yako ya muda mrefu. Lakini ukijiangalia na wenzako unaona tunafanana.
Hamna muda. You guys are going to fail all at once. Kwa hiyo always you need to look at yourself and say, "I am different. I am different in my pricing."
Yes.
Yes, I am different in my content. I am different in everything. The more unavyojiona utofauti, hiyo inaitwaga uniqueness. The more unique you become, the more chance unapata ya kudictate bei yako mwenyewe, na unapopata chance ya kudictate bei yako, ndo the more you can be more successful than anyone in your industry. Ukiwa wote mnafanana, mnaimba hivyo hivyo, tuje tuje pinde pointi tatu, na mwingine tuje tujipinde pointi tatu, mwingine tuje tujipinde, mnaimba kitu kimoja kinachofanana, mtu atasema muziki ni ujinga.